Changamoto ambazo mamlaka imekutana nazo kwa kipindi cha miaka 20. Sasa maadhimisho hayo yameendelea na kuhudhuria katika vyombo mbalimbali vya habari kuzungumzia mafanikio na changamoto ambazo tumekutana nazo mpaka kwa kipindi hiki. Sasa kazi kubwa iliyobaki kwetu ni tarehe 29 mwezi wa 10 tutakuwa na fun run pale Mlimani City, ambapo tutaanzia mbio pale kwa kilomita 5 na kilomita 10 kuanzia saa 12 na kamili asubuhi. Maandalizi yote yameshakamilika kama mnavyoona hapo. Vifaa vyote vimeshafika tayari kwa ajili ya mbio hizo, na mgeni rasmi wa mbio hizo atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na tumeweza kupata sponsors mbalimbali kama ambavyo mnaona hapo chini kwenye hilo bango, au ndio sponsors mbalimbali ambao wameweza kufanikisha maadhimisho haya. Na tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023 tutakuwa na mjadala wa waandishi wa, tutakuwa na mjadala wa wadau wa sekta ya usafiri wa anga pale Mwalimu Nyerere kuanzia saa 2:30 asubuhi, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, na wadau mbalimbali wa usafiri wa anga watafika pale kwa ajili ya kuongea mambo mbalimbali yanayohusu usafiri wa anga. Na tunawakaribisha sana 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 wadau wote wa usafiri wa anga, karibuni katika maadhimisho hayo pale Mwalimu Nyerere.
Jina kama nilivyotambulishwa, naitwa Samuel Mwera, ni katibu wa Chama cha Riadha mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kushirikiana na Mamlaka ya Usafiri wa Anga kwa maandalizi ambayo wameanza, na tangu awali walipoanza wa maandalizi tumeshirikiana kwa hatua mbalimbali mpaka kufikia sasa. Tukianzia na hizo njia zitakazokimbilia hizo mbio kilomita 10, kilomita 5, zote tumeshiriki katika maandalizi kwa maana ya ufundi, sababu chama cha riadha ndio kinachohusika na mbio yoyote inayofanyika. Kwa hiyo tumejiridhisha na tumehakikisha kwamba njia zitakazotumika kwanza zimepimwa, alafu ziko katika hali ya usalama. Hayo ni mambo ya msingi ambayo yanapaswa kuzingatiwa wakati wa maandalizi. Kwa hiyo hayo yamefanyika, na kikubwa tulipo sasa tunasubiri hiyo tarehe 29 ambayo ni Jumapili kwa ajili ya kwenda kuhitimisha tukio lenyewe. Na naamini kwa namna ambavyo tumeanza maandalizi vizuri na tumeendelea vizuri, naamini kwamba Jumapili hiyo tarehe 29 hatutakuwa na changamoto kubwa, kwa sababu tumeshahakikisha, tumeshaweka vitu vyote katika hali ya usalama, na hilo ndio kubwa. Tumekuwa na changamoto kidogo kwa watu wengine kutohusisha chama cha riadha, jambo ambalo lina hatari sana, kwa sababu likitokea jambo ambalo sio la kawaida hautakuwa na mahali pa kusema au kusimama. Lakini kwa mamlaka kama hivi ambavyo wanafuata taratibu na kuzingatia, tunaamini kwamba lolote litakalotokea kinyume au tofauti na pale kwenye mbio, tunakuwa tumesimama pamoja nao, kwa sababu hakuna wakati ambao wametutenga, hakuna wakati ambao wamefanya kinyume na utaratibu. Kwa hiyo niwakaribishe sana waandishi, pelekeni jumbe huu. Sehemu ya michezo ni sehemu ambayo kwa kweli inapeleka ujumbe kwa wepesi sana na kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunawakaribisha tushirikiane kuanzia sasa na mpaka mwisho siku ya tukio lenyewe, ili muweze kufikisha huo ujumbe kwa jamii, waweze kujua ni namna gani mamlaka inafanya kazi au inatarajia kufanya kazi ya kuelekea huko mbeleni. Niwashukuru sana, naamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja kadri ya muda. Asante sana.
Jamii ambazo zinajihusisha na upandaji miti katika maeneo makame na maeneo ambayo ni hatarishi kupoteza uoto wa asili kama mlima Kilimanjaro. Kama unavyofahamu, aviation sector, sekta ya usafiri wa anga pia inachangia kwenye uharibifu wa mazingira huko angani kwa maana ya pollution ya moshi na kila kitu. Lakini the only way ambayo tukafanya ni kuhakikisha tunapanda miti ya kutosha ili kupunguza zile ni tons and kilograms za uharibifu wa hali ya hewa na mazingira huko juu. Na ndio maana tunakimbilia huko. Lakini pili, kwa nini tunafanya Mlimani City? Mmeweza kuona namna ambavyo miundombinu inajengeka huko airport mpaka kuja huku ofisini kwetu HQ. Ile miundombinu ya ukimbiaji barabarani na kila kitu hairuhusu hata kidogo. Lakini kwa kule Mlimani City Wenzetu kule upande ule wako sawa sawa, miundombinu ilishatengenezeka siku nyingi na hata mbio zote kubwa zinafanyika kule na zinafanikiwa. Ni hicho kilichofanya twende usawa huo. Na jinsi ya kujiandikisha wakimbiaji, namba moja, kulikuwa kuna njia mbili, aidha kulipa kwa njia ya Tigo Pesa ama Mastercard. Lakini siku tatu zilizopita tiketi zote 400 ambazo tulikuwa tunataka tuziuze zilishauzwa, ni sold out. Kwa hiyo mafanikio ni 100% kama unavyoona, na ilikuwa ni njia rafiki kabisa ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kuparticipate. Kuhusiana na mjadala wa tarehe 30 Aviation Forum, moja, theme yetu ni miongo miwili ya ufanisi katika sekta ya anga. Kama ufahamu na mmekuwa mkiona zile stories huko nyuma kuhusiana na uwekezaji wa rada, changamoto zake, tulitoka kwenye analog kuja kwenye digital. Sasa hivi mamlaka yetu imecontrol anga kwa 100%, linaonekana liko very clear. Usikivu wa mitambo ya sauti ni mkubwa wa hali ya juu na bado uwekezaji unaendelea kuongezeka, na huu uwekezaji umeweza ku attract watumiaji wengi sana wa anga kutumia anga letu ya Tanzania, kwa sababu once unapopita katika anga letu ule ufanisi wa safari yao unakuwa ni 100%. Kwingineko kwikwi ni nyingi, mara anapoteza mawasiliano, mara tena aje yaunge, lakini kwa kwetu kuko clear 100%. Na hata katika mjadala huu sasa tunaongelea mafanikio, lakini wadau wetu bado wanaweza kuwa na changamoto. Kwa hiyo ni nafasi kwao kutuambia yepi yanawasibu ili tuendelee kuyafanyia kazi. Perfection hiyo 100%. Lini kwa tiketi 400 ni kama ni milioni 8, sio? Lakini bado sisi tuna CSR budget zetu za ndani. Na hii fun run mwaka huu ni ya kwanza kimaandalizi. Tulikuwa tunajifunza namna gani ya kufanya, lakini kuanzia mwakani na mbele tutascale kwenda kwenye idadi kubwa zaidi. Kwa namna ambayo tumejifunza 100% we know mwakani tutafanya vikubwa zaidi ya mwaka huu. Kwa hiyo tutakusanya milioni 8, lakini tunafahamu kwamba bado through our CSR budget tuta top up kuweza kufanikisha upandaji miti katika maeneo husika. Sio upandaji miti tu, upandaji miti na kusema miti inakuwa. Kuna mikoa kame kama Kigoma, kama Dodoma, mliona mwezi wa 8 tulishafanya pilot shule ya msingi ya Ndege. Tunafahamu maeneo mengi ya shule za msingi ni makame na yatakwenda usawa huo, lakini bado kuna vile vikundi ambavyo vinahusika na upandaji miti katika mkoa wa Kilimanjaro, hususan katika mlima Kilimanjaro, nao pia watakuwa sehemu ya wanufaika wa